Welcome to Big Bravo TV. Say it loud, say it back with me. If you got a dream, let it speak, let it scream, let it scream. This is where your wild sides meet. Welcome to Big Bravo TV. Turn it up, turn up who you be. Every little flaw, every win, every scene, we make it look big on the screen. Oh yeah.
Confetti in your hair, my tape to your heart. You thought you knew the script, they just tore it apart. Side eyes, quick cuts, secrets in the green room. You came in as a maybe, walking out as the room.
Welcome to Big Bravo TV.
Yeah, welcome guys, welcome guys, welcome guys. Hope you're all good. Hope mko salama. Mimi niko freshi, nipo sambamba, nipo hai, nashukuru Mungu. So hivyo karibu tena. Welcome to Big Bravo Show guys. Ya mzidi na kuingia, mzidi na kuingia. Today I'm alone. Ni mimi tu. And leo natumia simu yangu. Nimeona lazima nijitume, lazima nijikaze guys. Yeah, no matter what, hata kama sina kamera, hata kama sina vyombo vya kutumia, leo mnaweza niona. Leo natumia tu, niko na two mics hapa by the way. Hizi nimepewa na Mr. Fred. So I thank him so much. Amenipea nitumie, but ni zake, nitamrejeshea. But with time I do believe I'll buy mine. Okay guys? Hope nasikika vizuri. Hope the sound is better. Hope you can hear me guys. So without wasting time guys, I want us to start our show today. Now we start by a word of prayer. We own our day. So guys, kwa imani naomba tuombe. Let us pray. Father, in the mighty name of Jesus, we come unto you at this special moment, Jehovah. I glorify and I thank you, for there is none like you, Jesus. At this special moment that I'm about to begin my Big Bravo show, Jehovah, may you enable me to speak sense to the ears of your sons, Jehovah. May you enable me to speak sense to the ears of your own daughters, Jehovah. I know their parents, their daughters, their sons who are listening to me, Jehovah. May you enable me to deliver sense unto them, Jehovah. Let them understand me and accept me with positivity. In the mighty name of Jesus, I do pray and trust that the session will be a success. Amen and amen, guys. Karibuni nyote, karibuni nyote. Tuzidi na kuingia. So guys, kuna kitu kimekuwa kikinisumbua sana. It has been a thing that I have passed through. And I know it is a thing that is affecting the world, a thing that is affecting everybody. So I welcome you guys to venture into me, into to venture with me into this topic. I welcome you Tanzania. Karibu, mwingie ndani. I heard some guys complaining about English too much, so I'm gonna reduce na nitajaribu ni blend in na Kiswahili pale nitakapoweza. So naomba munielewe, naomba munikubali hivyo nilivyo, lakini nitajaribu niwezalo lote niweze kuzungumza Kiswahili kidogo. So walio Uganda, walio Congo, walio Ethiopia, the whole of East Africa, I mean the whole of Africa, and even Asia and other continents, America, anywhere that you can see me from, guys, I welcome you most to Big Bravo Shows. Eh? Our today's topic, it's about, We are discussing about, Let me see, let me see. It's more of a motivational speech. It is an encouragement. Na kando na hivyo, tunasaidiana kuwaza, tunasaidiana kufikiria. So I have this specific topic yenye imekuwa ikigonga kwa kichwa wangu sana. Ni kwa nini watu hutenda dhambi? Ama inakuwaje mtu anatenda dhambi bila kujua? Ama inakuwaje wewe unatenda dhambi kwa kujua? So there is this statement that I came across and it has really inspired me and I really wanted to venture into that. So the topic is, no one chooses evil for its evil. He only mistakes it with its goodness and what he seeks. Sijui kama mmesikia hiyo. No one chooses evil for its evil. He only mistakes it for its goodness and what he seeks. Kwa Kiswahili nitarudia. Hakuna mtu anayechagua maovu kwa sababu ni uovu. Yeye huchukulia kimakosa kuwa ni wema na kile anachofuata. Mnanielewa? Yes. Na muendelee na kuingia guys. Welcome to Big Bravo Show. Don't forget to subscribe, comment and like, and also share this video. I believe you're not, you're going to come out of this a different person. Yaani mimi naamini ukitoka hapa utakuwa mtu tofauti kabisa.
The aspect you add towards life, yani ulivyochukulia maisha itakuwa ni vitofauti kabisa, guys. Eh? So let me dig in. If you hear of that statement that no one chooses evil for its evil, he only mistakes it for its goodness and for what he seeks. What sort of statement is this? I will dig in more. Yani nitaingia ndani zaidi. Na mtanisamea, lakini nitajaribu ni make sure kila mmoja wetu ameelewa anachozungumzia. Swala la leo ni dhambi. Ni kwa nini watu wanatenda dhambi wakifikiria kwamba watanufaika kutokana na hiyo dhambi wanayoifanya. Okay. The statement reflects on a philosophical idea that human beings do not choose evil for the sake of being evil. Ukisikiza the statement says that it is a philosophical idea that human beings do not choose evil for its evil. They only mistake it. Yeah, thank you. They only mistake it for its goodness. Mtu anatenda dhambi kwa kuwa hii dhambi inatokana, yani hii dhambi inamleta, yani inampea nini? Yani anajidanganya ya kwamba Sorry. Excuse me. Wow. Mtanisamea. Whew. Where were we? Yeah. Based on the statement, I said it is a philosophical idea that human beings do not choose evil for the sake of being evil. Let me be simple. Human beings do not choose being evil for the sake of being evil. There are reasons or there are things that make human beings to become evil. Unanielewa? Speaking of a philosophical idea, philosophy. What is philosophy? Napenda kwanza tuweze kufahamu philosophy ni nini. Philosophy is the study of fundamental questioning regarding existence and knowledge and the reasons for reality and existence. Hivyo tu. Yaani hiyo curiosity ya kutaka kujua mbona maisha yako hivyo. That's what I'm speaking about. That's what I'm speaking about. Oh, here we go. That's why I wonder. No wonder why is this
Before we own our own gym.
Yeah, guys. So that idea of wanting to know why things exist the way they are. Sindio? Now that is the curious part of the topic today. Why are things the way they are? You know, the Bible says in the book of Hosea that my people are destroyed because they lack. It is Hosea chapter 4, verse 6. It says this: "My people are destroyed from lack of knowledge, because you have rejected knowledge, and I also reject you as my priest, because you have ignored the laws of your God, and I will also ignore your children." Guys, do you hear that? That is the repercussion of committing a sin. The repercussions of not knowing what is good and what is wrong. Sunona. And that leads us to our topic. Mbona watu wanatenda maovu? Watu wanatenda maovu si eti ya kwamba wanataka kuwa waovu, ila mnatenda dhambi bila kujua. Unanielewa? So let me dig in. What is philosophy? Ndugu zangu wenye ni Waswahili, philosophy ni filosofia. Unanielewa? Na ni utafiti wa kimsingi unaouliza maswali, yani ni vipi mambo yakawa vile yalivyo. We are trying to question like existence. Eh? That is philosophy ama filosofia. Ni ukweli maisha yapo na dhambi ipo na inatendwa. Now guys, nataka nizungumzie mambo matatu yanayofanya binadamu kutenda dhambi. Mambo matatu. Three things that make human beings do something that is wrong. Number one, kuna misguided pursuit. Misguided pursuit. Misguided pursuit ndio nini, wenzangu? Every person is actually seeking something in form of a good or happiness. Every person is actually seeking something good, something called happiness. Ni ukweli. Kama tunavyojua kila mtu anatafuta kitu kizuri na anatafuta furaha kwa maisha yake, si ndio? So kuna hili jambo linalofanya mtu kutenda dhambi, linaitwa misguided pursuit ama kupotoshwa.
Sijui kama mnanielewa. So my first point ni kupotoshwa. Kupotoshwa. Jitahadhari na marafiki wabaya watakao kupotosha. Jitahadhari na habari mbaya ama habari za kiongo zitakazo kupotosha wewe, kwa sababu kutokana na watu wanaoongea mambo mabaya utaweza kupotoka wewe. Potovu ni potovu, misguided pursuit. Kufuata mambo ambayo sio mazuri. You have been influenced, peer pressure. So guys, that is point number one yenye inafanya mtu kutenda maovu. Sijui kama mnanisikiza. Are we together? Nimepoteza mtu ama tuko pamoja? I don't want you to get lost, guys, because this is a very wide topic and I want us to cover together, si ndio? So let me go next. Next, kuna kitu inaitwa tragic errors. Nimesema kitu ya kwanza ni kitu inaitwa kupotoshwa. Secondly, ni tragic errors. What are tragic errors? When someone commits an evil act, they have mistakenly identified that harmful path as that that will lead to their fulfillment or well-being. Okay, tragic errors ni ile like wewe mwenyewe umechagua. Mimi nimechagua kutenda hili jambo, maana najua ni mbaya, najua ni makosa, ila nimechagua kufanya hivi ili niweze kunufaika mimi pale baadaye. Hilo ni jambo la pili. Umechagua kutenda maovu kwa kutaka kwako. Point number one was kupotoshwa or a misguided pursuit. The second one ni, stop calling me at this time tafadhali. The second one ni tragic errors. Tragic errors ni ile wewe mwenyewe umechagua, umeamua ya kwamba nataka nifanye hivi ili niweze kunufaika na kitu fulani, eh? Wacha niende sababu ya tatu. Lack of wisdom. Lack of wisdom. Tuko pamoja kufikia hapo? Sitaki kuacha mtu nyuma. There is something known as a lack of wisdom. Kwa Kiswahili nitasema ni hekima. Evil is presented as failure of judgment of a delusion rather than inherited. Oh, let me stop with that. Aha. Kuna watu wanatenda maovu kwa kukosa hekima, kwa kutojua. They are just dumb. Yaani tu uko hapo haujui nifanye nini ama nifanye nini. Sitaongelea sana, but hope you understand. Kukosa hekima ni jambo mbaya sana. Those are three big issues that make human beings commit a sin. Kumbuka, binadamu atendi uovu kwa kuwa anajua ni okay. Binadamu atendi uovu kwa kuwa yeye ni mwovu, ila anafanya nini? Anachukulia kimakosa kwa kufuata yeye mambo ambayo anafikiri yatamfaidi yeye mwenyewe. Human being is just being selfish. Unatenda maovu ili uweze kufuata mambo ambayo yatakufurahisha wewe mwenyewe. Mtu anaingia Illuminati because you want to benefit yourself. Mtu anafanya hivi kwa sababu anataka kujifaidisha mwenyewe. Hajali the community, hajali mtu mwingine, anajijali mwenyewe. That is my point, okay? So that is the logic or the logical part of this thing. Based on reality. Yaani tukifuata mambo ya kiukweli tu kama binadamu, bila kuingisha Biblia, bila kuingisha chochote, yaani tu kiukweli, hizi ndizo sababu zinazofanya binadamu kutenda dhambi. Now guys, I want us to connect. I want us to connect with the biblical concept of this thing, because that was our main aim. To prevent you from making such sins, to prevent you from making such wrong decisions. Okay, guys? So the biblical concept. Aha.
of this thing. Nitaanza na nilichosema. In the book of Hosea chapter 4 verse 6 inasema hivi, nitarudia. My people are destroyed from the lack of knowledge because you have rejected knowledge. I also reject you as my priest because you have ignored the laws of your God, and I also will ignore your children. That is God speaking himself in the book of Hosea, saying that his people suffer because they lack knowledge. And they lack knowledge because they have ignored and chosen not to follow the laws of God. And therefore, the consequences will be God will ignore you. God will reject you as a priest, and he will also reject our children. He will also ignore them. So guys, we must live accordingly to the right ways that God expects us to live. We must step up, eh? Step up of that darkness. Najua wengi wenyu hamjui mnatenda dhambi. Najua wengi wenyu labda mnafikiri mimi bora nifaidike, bora nifanye hivi nifaidike mimi, ila unatenda dhambi. Naomba niweze kuwasaidia kuelewa zaidi. Let me dig in. Kibibilia, it says this. From a biblical concept of the story is, from a biblical perspective, the idea relates to several keys or concepts regarding moral confusion and self-discipline and self-deception and pursuit of happiness. Kuna mambo matatu Biblia inaongelea concerning the concept of sin. Binadamu wanatenda maovu ili waweze kufuata mambo matatu ama kutokana na mambo matatu. Remember previously we had three logic reasons. Lack of wisdom, yani kukosa hekima. Ya pili ilikuwa gani? Kulikuwa na misguided pursuit. Yeah, misguided pursuit, na tulikuwa na tragic errors, yani makosa ya kutenda kwa kuwa unataka kutenda. Those were logic reasons. Now according to the Bible, the concept regards moral confusion. What is moral confusion? Moral confusion ni kujichanganya kimaadili. Unajua maadili ni nini? Waswahili na najua mnaelewa hivyo. Moral confusion ni kuchanganya maadili. Pili ni self deception, yani kujidanganya mwenyewe. Ya tatu ni pursuit of happiness. Tunatenda maovu tukijaribu kufuata what is happiness in Kiswahili? Upendo au yeah. But I know you understand. So these are three concepts that the Bible speaks about. Let me dig in. Those are three topics. Now let me have the first topic. Moral deception. Moral confusion. Ndio hiyo tu moja. Kuchanganyika kwa maadili. The Bible warns us against confusion of good and evil. The Bible warns that humanity often flips more. The Bible warns us that humanity flips more in different categories just to justify their desires. Yani, binadamu wanatenda maovu. Binadamu ni kiumbe, yani man is to error. Binadamu ni kiumbe ambacho kinatenda maovu ili kiweze, yani kujijustify. You do sin to justify yourself. Unaona? Biblia yenyewe inasema hivyo. That the Bible warns that humanity often flips moral deceptions just to justify their desires. Ningependa tufahamu ya kwamba the Bible is meant to guide us and show us our way tukiishi hapa duniani, na tukizingatia na tuangalie watu ambao walibarikiwa sana enzi zile za Biblia. Mtu kama Ibrahimu alibarikiwa kwa kuwa alifuata njia za Mungu.
And God said unto Abraham, "For you have obeyed and done what I have said unto you, I will bless you. I will make you the father of nations. I will bless your descendants." Unaona? And I will give you many sons as the stars. Kwa sababu aliishi accordingly na jinsi vile Mungu alivyotaka. Guys, are we together? We are just sharing ideas here. Point number one, I want you to know that we are only sharing ideas. Kuchanganyika kwa maadili. In the book of Isaiah chapter 5 verse 20, I want us to see how the Bible warns us against committing sin. In terms of moral deception, eh? Or moral confusion. Kuchanganyika kwa maadili. In the book of Isaiah chapter 5 verse 20. Woe to those who call evil good and good evil, who put darkness for light, who put darkness for light and light for darkness, who put bitter sweet and sweet for bitter. Nitarudia, in the book of Isaiah chapter 5 verse 20. Woe to those who call evil good and good evil, who put darkness to light and light to darkness, who put bitter to sweet and sweet to bitter. Nitasoma kwa Kiswahili. Ole wao wanaosema uovu ni wema na wema ni katika kitabu cha Isaya. Ole wao wanaosema uovu ni wema na wema ni uovu. Wanasema giza ni nuru na nuru ni giza. Wanaosema kichungu ni kitamu na kitamu ni kichungu. Are we together, guys? Tuko pamoja. Ole wao. So you must be able to distinguish between good and bad. Tofauti ya mtu mzima na mtoto ndio hiyo. Mtoto hajui labda hiki ni kibaya na hiki ni kizuri. Mtu mzima anafahamu kwamba hiki ni kibaya na hiki ni kizuri. You must be able to distinguish between what is good and what is bad. Na usichanganye maadili, usijichanganye. You must be able to stand out and say this is bad and this is good. That is the Bible warning us. I will also go to another verse. The book of Proverbs, chapter 14, verse 12. There is a way that seems right to a man, but it ends in the way to death. There is a way that seems right to a man, but its end is the way to death. The book of Proverbs chapter 14 verse 12. Yani katika ni kitabu cha Mithali sura ya 14 na mstari wa 12. Inasema aje kwa Kiswahili, ndugu zangu wa Swahili? Inasema iko njia inayoonekana kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kwako inaonekana sawa, ila pale mwisho ni mauti. Tuko pamoja. Guys, you should do as much to avoid bad things. What are bad things? I know you know them. Hiki ni kizuri, hiki ni kibaya. Na Biblia imetuonya ya kwamba ole wako wewe unaochanganya mambo maovu kwa mazuri na mambo mazuri kwa maovu. You must categorize. Lazima usimame na ukweli. Ni sawa? Kibaya ni kibaya na kizuri ni kizuri. Just know that. That is the first topic. Let me dive into the second topic.
Welcome to Big Bravo TV. Say it loud, say it back with me. If you got a dream, let it speak, let it scream, let it scream. This is where your wild sides meet. Welcome to Big Bravo TV.
Confetti in your hair, my tape to your heart. You thought you knew the script, they just tore it apart. Side eyes, quick cuts, secrets in the green room. You came in as a maybe, walking out as the room.
Welcome to